Jamani, msubiri kwanza. Hivi huko tunakoenda kuna uhakika kweli?
Kwa sisi tukuchome. Sisi tukuchome. Wewe nisikize mimi. Yaani kila kitu kuishi. Hakuna mzimu wala jini.
Yaani msikize damu kubwa. Damu kubwa hajawahi kufeli. Si unaelewa? Huku tunapenda shoga yangu, ni mwenyewe sio mgeni. Kashia kunipeleka huyu. Mambo yangu yakawa lele lele. Si unaelewa shoga yangu? Mambo ya mizimu, mambo ya misukule, mambo ya vitu isiyojulikana ile si misukule si mizuka. Shoga yangu inaisha. Wewe tulia, toa wasiwasi.
Jamani, tusije tukaenda huko tukaenda kuongeza matatizo.
Hebu niachie mimi kwa mganga wangu. Niachie mimi na mganga wangu. Mganga wangu ana mbambamba, ana shombovu, ana dawa zake, dawa msafirisho. Akikupa ukikoga, ukienda kukaa pale anasafiri mwenyewe. Unabaki fresh.
Mimi nilipewa dawa shoga yangu kidogo naambiwa. Shoga yangu mpaka nilikuwa tu hata huyo boda boda mbeba zege sina udugu wangu. Shoga yangu kanipeleka. Shoga nikapewa vidawa kama vichumvi.
Kama ndio hivyo ni bora, maana hiyo nyumba naitaka, pesa nazitaka, akiona kama naenda kwenye kushindwa.
Sasa tulia.
Twendeni mkanisaidie. Jamani, mimi nionyeshe njia niende nyumbani. Nionyeshe njia.
Wewe! Hey! Umeona? Mama mshajaa wangu, itawazimu mtu hapa.
Naishi tunaisha njia tena nyumbani, mimi nimechoka. Wewe wote tumeyataka huku tuleta huku. Ona sasa kilichotokea.
Mimi kubaba, si njia zako mwenyewe zimekuta huku. Watu nini wewe?
Na mimi niliuliza jamani, huku mnakwenda ni salama? Oneni sasa.
Wewe umeyataka, wewe ndio kipoza wewe hapo ndio kipoza. Unaisha njia kutoka nyumbani. Mimi nishachoka bwana. Ah!
Hapo nayo bila maji.
Shoga yangu sina hata mia. Mia shoga yangu sina, bora mwenye 50 yote sina.
Tifa moja ya aibu hii. Sasa tufanikiwi.
Tunabeba hapo shoga yangu, huyo mama mwenye maji tunamletea baadaye. Hiyo mia sio 200 kitu gani?
Wewe kuhusu nguo zetu kwanza.
Kwanza umenikumbusha, sio nguo shoga yangu. Tu hapa tuzungumzie kuhusu ile nyumba. Yaani ile nyumba unaionaje? Nyumba nzito. Nyumba nakwambia ni sijawahi kuona nyumba nzito kama ile. Nyumba ni nzito, nyumba ina mauzauza ulali kwa raha. Nyumba kuna kila kitu. Mabembea mama, manini, majuisi, mamikuku mama shoga yangu ule unakuponza. Lakini sasa ile nyumba mama utajua tumesimama kama msimu. Ah we.
Sasa mimi ninachojiuliza ndio shemeji zile hela kweli zalali zile hela kweli. Ana shoga yangu ile maiti mwenyewe maiti dada hapa. Mimi nilivyozima sio masiara. Ile ni maiti, yani maiti imefungwa kamba tatu. Sio ndio mama yake kamuua mama yake apate pesa.
Hapo kwenye kumua mama yake. Mimi na yeye sitakuwa kama sio zindiko la nyumba yao. Dada basi itakopo yule pesa zake za majini au pesa zake za masharti. Ndio maana zileta mauzauza. Si unaelewa ndugu wangu? Labda za Freemason.
Itakuwa
Na kuambiaje zile hela sio za kihalali.
hapo ndo muongere atoka Freemason. Maana yani ni maiti. Inawezekana shemeji alitandana na jumba. Kuna masharti, inawezekana shemeji yule alitandana. Ile nyumba ya kwake anaiogopa. Inawezekana sisi tunamuona kama anaanza na chooni.
Dada, mimi hata mpaka jisokoleza siwezi. Yaani pale niliposimama hapa kama naona dada. Naona. Ila wewe ndio nibishiana, si majini si. Umeona? Yamekukuta mpaka ukazimia. Udugu wangu kule sirudi. Kule show yangu sirudi. Nyumba ile show kama jana. Hey, kabisa.
Sasa ulifanya mlio, mimi nakwenda kula shuka kidogo mama kwenye friji, sijui unaniita hivi na hivi.
Tuko kwenye mpango wa nguo, tunafanyaje? Na hiyo nyumba ndio kama ushaona nyumba nzito, kwenye nguo tunafanyaje?
Sasa siendi. Siendi. Napona uhai wangu. Ipokuwa maisha yangu kuungaunga maana mdojoni madonyo ya kula lakini naishi. Kutaka nenda kafe. Nenda kule nyumba sikanyage.
Asubutu. Wewe uogopi? Shoga yangu mimi siendi. Ndio hivi vimbalandu vangu bado bado kisa vijana wa shilingi 7,000. Dada huo uongo. Uongo. Hivyo vijana hapo vitafuta kuwa shoga yangu nyumba yenye makao, nyumba yenye majini, si miji majini, misukule si misukule. Dada huo uongo shoga yangu. Kule mimi shoga yangu sirudi. Kijola 5,500 tu kisichokuwa na mtandio kijola msungo. Mbagala 5,500 dada yangu. Kwa shoga yangu nitoka hapa ngeja ngeja. Wewe madanga yangu hayo mawili, vijola vimerudi. Si unaelewa?
Akila kijini.
Kashari na shoga yangu nitushe mimi ndio shoga nikafua vijora vyenyewe baki na viwili. Baadaye nataka niende kwa Brown ndio shoga yangu nitushege baadaye.
Ana jitushe mkono.
Hebu funika hapo.
Jitushe. Unajitwishe.
Ah, hebu niachie kwanza. Kala babaho.
Sasa tunapenda kula kula, watoto sisi tukaanza chakula sio nini? Kutumbukia nyongo.
Ah, kabisa yangu rosi sasa. Nitushe.
Mimi nadhani kwamba unipe muda kidogo, kwa sababu hata mimi vinavyoendelea humu ndani sipendezwi navyo. Umeelewa? Lakini sasa hivi tu kwa haraka haraka hivyo unaona kama itakuwa si sawa. Nipe time basi kidogo, please.
Nisikie nikwambie. Labda yanaendelea humu ndani mwenzangu uyaoni, nayaona peke yangu. Sasa mimi ambaye nayaona nimechoka. Mtu ukae hata kwa raha, hunywi maji akashuka. Ukilala uko nje, ukijifunika unakabwa. Shida gani? Mimi baba nimechoka. Yaani sitaki.
Kuna sehemu nataka niende. Maana kuna mtu nimeshawasiliana naye baada ya kumuelezea hivi vitu vinavyotokea, akanipa ushauri. Lakini sasa itachukua almost one week nafikiri. Sawa basi tutahama. Lakini ngoja kwanza tufanye hichi tunachotakiwa kukifanya, alafu kama vitu tutaendelea tena tutachukua uamuzi wa kuhama. Lakini kurupurupu tu tuseme kuhama sasa hivi naona kama haijakaa sawa. Ngoja kwanza niende nichukue hizo dawa nije hapa tuweke mambo sawa, alafu kila kitu kitakaa vizuri.
Nisikilize, wewe unanipenda mimi? So nataka mimi. Sasa hiyo wiki ambayo umepewa na huyo mtu wako, huku unaingoja wiki itimie. Mimi kwanza niende nyumbani nikakae nikapumzike. Ikishatimia wiki, ukirekebisha nyumba yako uje kunichukua nirudi. Lakini hivi baba sikai. Baba nimechoka. Nyumba yako nzito. Si unanielewa? Ila mimi kwenda kukaa tena humu ndani siwezi. Yaani siwezi. Baki na nyumba yako, baki na makochi yako. Ha, nyumba nzuri haina hata amani. Mtu wewe ukai hata kwa lani huku huku huku. Shida gani? Sikia nikwambie. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Naondoka. Baba yamenishinda. Mabegi.
Kumbe kama maeneo haya.
Nilikuja kumsalimia mamangu. Kuna nini?
Bora tulivyokuona mdogo wetu.
Upo shoga yangu. Hey, hey. Sasa tuko nakwambiaje? Kwa tunataka nguo tuletee.
Yaani kwa nini yani mnanituma mimi kufuata nguo afu? Yaani kwa nini?
Ah, mna tumeamua turudi nyumbani majukumu. Sina najua watoto shule.
Sawa.
Haya.
Sasa hivi yale makopokopo makokoko nini? Si utamwaga.
Hamna shida, haya kweli.
Haya.
Haya bwana.
Mbona bado yupo?
Shoga yangu mimi nashangaa. Sio kigagula yule. Au sasa yule mzimu yeye atutoke. Anatunyima misotojo.
Huyu kuza kijiata mtoto. Mtoto mchawi huyu.
Shoga, tuondoke zetu chana naye.
Nahitaji kujitoa kaka. Serious, nahitaji kujitoa. Ikiwezekana niteketeze kila kitu.
Bora tu nirudi katika hali yangu ya mwanzo. Sina kitu, fukara, lakini nina amani ya moyo. Brother, kila siku mke wangu ananitokea, kila siku. Sina ninachofanya kaka kwa amani. Mke wangu ananitokea nadai uhai wake. Mimi nautolea wapi? Katika ujinga ambao naujutia. Kuweza kumuua mke wangu mimi nipate mali.
Ndugu yangu, kiukweli umekosea sana. Unajua hivi vitu nilikuwa navisikia kwenye story tu. Nilikuwa navisikia kwenye hadithi kwamba kuna watu wanafanya makafara kwa ajili ya kupata mali, lakini leo naamini kwa sababu mtu wangu wa karibu ndio umediriki kulifanya hiki kitu. Kiukweli umekosea. Ngoja nikwambie kitu. Sisi vijana wengi au binadamu ambao tupo katika ulimwengu tunawishi sana kufanya vitu vikubwa, kutafuta pesa, kutafuta mali ili tu furaha yetu kuwasaidia mama, mke wako, watoto. Hiyo ndo furaha yetu kubwa. Sasa wewe umediriki kumtoa kafara mke wako, hiyo furaha ya kuitumia hiyo pesa unaitolea wapi? Samir, kiukweli umekosea sana ndugu yangu, umekosea pakubwa. Yaani mimi sina hata cha kukushauri katika hilo.
Mamangu sikuwahi kumsaidia. Hakuwa hata kidogo kuiambulia pesa yangu. Na ndo mtu ambaye alikuwa ananisupport kwa kunipa moyo, muda mwingine alikuwa anatoa chake changama ananipa mimi. Mamangu amekufa, mimi sijamzika bro. Inaniuma sana. Kuna haja gani ya mimi kuwa na pesa alikuwa siishi maisha ya amani? Mimi ni mjinga. Sihitaji kila kitu sasa hivi, sihitaji mimi. Nahitaji amani tu, nirudi kama zamani. Sawa. Hey. Ah.
Sikiliza ndugu yangu, bado hujachelewa. Mungu ni mwingi wa kusamehe. Una nafasi kubwa sana kwa Mungu. Nisikize nikwambie kitu. Mungu ana huruma. Maana yake kama utakubali kupiga goti la kidhati kabisa, basi una nafasi nzuri sana ya kuomba toba. Muombe msamaha Mungu, muombe msamaha mama yako, maana hao ndo wana radhi yako kwa sasa. La sivyo utapotea sana. Moto wa Mungu utakuhusu. Mimi sina wazo lingine la kukupa zaidi ya hilo. Wahenga wanasema kutenda kosa sio kosa, ila kurudia kosa ndiyo kosa. Kwa hiyo hilo kosa ambalo umelifanya likubali kwamba umekosea, alafu tubu, Mungu atakusamehe.
Nahitaji kurudisha kila kitu, nahitaji kurudisha. Sihitaji chochote kubaki nacho kuanzia sasa. Haina maana ya mimi kuendelea kuishi maisha haya ya kuwa sina amani ndani ya maisha yangu. Nishindwe kuisaidia familia yangu. Mamangu mpaka anafariki, hata kwenda sijaenda. Sijatoa msaada wote ule. Jamii inanichukulia mimi mtu wa hovyo sana. Wewe hujazaliwa? Wewe huna mama? Mama yako kama angeumwa mpaka kufa hujakwenda, ungejisikiaje? Eh? Kuna raha gani ya mimi kuendelea kuwa hivi sasa? Sihitaji chochote kuanzia sasa. Nahitaji niwarudishie kila kitu chenu. Nahitaji kuishi maisha yangu yale yale ya nyuma. Ni bora niwe sina mali lakini niwe na amani ya moyo. Sihitaji chochote.
Mkosi mkubwa sana. Mkosi mkubwa sana, hajawahi kutokea kabisa. Yaani tuna mtu tunampa mahali na kuja leo nataka kujivua. Unemba. Sasikia. Hizi ni pesa za majini. Hizi ni pesa za majini. Umeelewa? Sasa wewe unajivua. Sasa kama unajivua, utaki mali zetu, unataka kurudi hali yako ya zamani. Sawa, utarudi hali ya zamani tena mara 8.
Sawa, niko tayari.
Sasa kama wewe unarudisha mali, unarudisha mali na mizimu itakuhukumu. Kuanzia leo sehemu za siri zako zitakuwa zifanye kazi. Itakuwa basheni tu. Hazitafanya kazi. Wewe unatania mizimu na sisi hatunaga utani. Hatunaga utani. Wao ndio kwako. Unimukene mene na ngunero. Unimukene mene. Mtu wangu tukubeika kwa ajili yako nako.
Utenda vina kumanyumba kangu vakubaka na mene kujenga.